CRI Idhaa ya Kiswahili. Swahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa inayokutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Mimi ni Fadhili Mpunji. Msikilizaji, kama kawaida, matangazo yetu yanaanza kwa taarifa ya habari na kwanza ni muhtasari wake. Wachina wanaoishi nchini Kenya wametoa msaada wa chakula kwa waathirika wa ukame. Zanzibar yaandaa kongamano la sita la kimataifa la lugha ya Kiswahili. Argentina yatwaa kombe la dunia baada ya kuichapa Ufaransa kwa mikwaju ya penalti. Habari kamili. Jumuiya ya Wachina wanaoishi nchini Kenya wametoa msaada wa zaidi ya tani 60 za chakula kwa waathirika wa maafa ya ukame nchini humo ili kuwasaidia kupita kwenye wakati mgumu. Akiongea kwenye hafla ya kukabidhi msaada huo, mkurugenzi wa ofisi ya naibu rais wa Kenya Bwana George Magoye amepongeza msaada huo wa hisani na kusema utasaidia maelfu ya familia zilizoathiriwa na maafa na kutoa shukrani zake kwa uungaji mkono endelevu wa jumuiya ya Wachina na ubalozi wa China kwa Kenya. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa wiki iliyopita na idara ya usimamizi wa ukame ya Kenya, hivi sasa idadi ya watu wanaohitaji misaada ya kibinadamu nchini humo imefikia milioni 4.35 na watu wapatao milioni 1 wanakabiliwa na utapiamlo mkali. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi jana alifungua kongamano la sita la kimataifa la lugha ya Kiswahili na kuwataka washiriki kuifanya lugha hiyo kuwa ya kimataifa. Akiongea kisiwani Pemba linakofanyika kongamano hilo, Dr. Mwinyi amewataka wajumbe hao kutoka sehemu mbalimbali duniani kuunga mkono juhudi zinazolenga kudhihirisha umuhimu wa lugha ya Kiswahili kwa Zanzibar, Tanzania na dunia kwa ujumla. Dr. Mwinyi amekumbusha kuwa Kiswahili kina nafasi kubwa ya kuwa na mchango katika maendeleo ya uchumi na uwezeshaji wa watu binafsi, kwani walimu watapata ajira ya kufundisha lugha hiyo katika nchi mbalimbali ikiwemo Afrika Kusini na katika nchi saba wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia amesema nchi mbalimbali zinatumia lugha ya Kiswahili katika matangazo ya redio na televisheni na kufundisha lugha hiyo katika vyuo vyao vya elimu ya juu, jambo ambalo pia ni fursa nyingine kwa Watanzania kupata ajira. Ofisa wa jimbo la Cross River kusini mwa Nigeria amesema mlipuko wa kipindupindu uliotokea katika jimbo hilo umesababisha vifo vya watu wasiopungua 20. Mkurugenzi wa shirika la maendeleo ya afya ya msingi la Cross River, Bibi Janet Epkoyong, amewaambia wanahabari kwamba viongozi wa eneo hilo wameanzisha uchunguzi kuhusu mlipuko huo uliorekodiwa katika vijiji 10 kwenye eneo la Abi kati ya Alhamisi na Jumamosi. Bib Ekpeyong amesema hadi sasa watu zaidi ya 30 wamelazwa hospitali kutokana na ugonjwa huo, na serikali ya jimbo hilo imetuma watu na rasilimali katika vijiji vilivyoathirika ili kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa huo. Rasimu ya makubaliano ya Umoja wa Mataifa kuhusu uhifadhi wa bioanuwai inataka nchi zilizoendelea kuongeza misaada ya fedha kwa nchi zinazoendelea hadi kiasi kisichopungua dola za Kimarekani bilioni 20 kwa mwaka ifikapo mwaka 2025 na kuongeza fedha hizo hadi zifikie dola bilioni 30 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030. Misaada hiyo italenga hasa kwa nchi zilizo nyuma kimaendeleo na nchi zinazoendelea za visiwa vidogo pamoja na nchi zenye uchumi wa mpito. Rasimu hiyo iliyotolewa na China, ambayo ni mwenyekiti wa mkutano wa COP 15 wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa bioanuwai, inajumuisha malengo 23 yatakayotekelezwa kwa dharura katika muongo huu hadi mwaka 2030. Mkutano wa COP 15 umepangwa kuhitimishwa Jumatatu wiki hii kwa kupitishwa kwa mfumo wa kimataifa wa anuwai ya viumbe hai baada ya mwaka 2020. Rasimu hiyo imejadiliwa katika siku mbili zilizopita.
Spika wa bunge la Iran Bwana Mohamed Bagher Ghalibaf amesema Marekani inatumia vikwazo kama njia ya kushinikiza nchi yoyote inayokwenda kinyume na maoni yake. Kwenye mazungumzo kati yake na waziri wa mambo ya nje wa Nicaragua Bwana Denis Moncada aliyeko ziarani mjini Teheran, Bwana Ghalibaf ametoa wito wa kuwepo kwa ushirikiano kati ya nchi hizo mbili katika nyanja za uchumi, kilimo, nishati na teknolojia. Spika huyo amesisitiza umuhimu wa kuboreshwa kwa uhusiano wa pande mbili kwa ajili ya kulinda maslahi ya nchi zote mbili na kusema ushirikiano kati ya nchi zao ni muhimu hasa kwa kuwa nchi zote mbili zinakabiliwa na vikwazo vikali vya Marekani. Bwana Moncada amesema ziara yake nchini Iran ni ishara ya juhudi zinazoendelea za nchi hizo mbili na kuendeleza uhusiano na kuongeza uungaji mkono kati yao dhidi ya maadui wa pamoja. Argentina imetoa kombe la dunia baada ya kuifunga Ufaransa kwenye mikwaju ya penalti baada ya fainali kati ya timu hizo mbili kuisha kwa sare ya magoli 3-3 katika muda wa dakika 120. Argentina ilitangulia kwa mabao mawili katika kipindi cha kwanza. Ni Lionel Messi aliyekuwa wa kwanza kupata bao katika dakika 23 kwa mkwaju wa penalti baada ya Ousmane Dembele kumwangusha Angel Di Maria katika eneo la hatari, na Di Maria aliifungia timu yake bao la pili katika dakika 36 baada ya kupokea pasi kutoka kwa Alexis Mac Allister. Kocha wa Ufaransa Didier Deschamps alifanya mabadiliko katika kipindi cha pili kwa kuwatoa Dembele na Olivier Giroud na kuingiza Marcus Thuram na Randal Kolo Muani, mabadiliko ambayo yalifanya Ufaransa kusawazisha magoli mawili kupitia mshambuliaji wake Kylian Mbappe katika dakika za 80 na 81. Katika muda wa nyongeza, Lionel Messi aliweka mpira wavuni katika dakika 108 na baadaye Mbappe alisawazisha kwa penalti katika dakika ya 118. Baada ya kupigana penalti, Argentina waliibuka washindi kwa penalti 4-2 baada ya Kingsley Coman na Aurelien Tchouameni wa Ufaransa kukosa penalti zao. Mkurugenzi wa taasisi ya sera za Afrika yenye makao yake mjini Nairobi, Profesa Peter Kagwanja amepongeza juhudi za serikali ya China za kudhibiti janga la virusi vya korona. Profesa Kagwanja amesema hatua zilizochukuliwa na serikali ya China zimeonyesha wazi kuwa China inajali maendeleo ya dunia na kusema wakati umefika kwa dunia kuiga mfano wa China. Profesa Kagwanja amesema hayo wakati baadhi ya nchi za magharibi zimekuwa zikikosoa mbinu za China katika kupambana na virusi hivyo ambavyo vimesababisha vifo vya watu wengi duniani hasa nchini Marekani, India na barani Ulaya.
No, unajua nchi ndio inajua vile vile inataka kwa watu wake. Uchina iko na watu bilioni 1 nukta karibu 5 sasa, na hao watu usipowaongoza kwa njia nzuri wanaweza haribu hata ulimwengu mzima. Badala ya China kucontribute ama kuchangia maendeleo ya ulimwengu, inaweza kuchangia kurudi nyuma kwa ulimwengu.
Ndio.
Kwa hivyo maana kusema zero tolerance to COVID-19 ni kumaanisha ya kwamba at least 1.5 billion people ulimwenguni hawana COVID. Kwa hivyo badala ya kusema kuko na nini, umekuwa na itikadi kali, umekuwa na msimamo kali kwa COVID-19, kwani COVID-19 ni dance. Sisi kama Wakenya ningetaka tukue na zero tolerance kwa COVID, kwa sababu imeua watu wengi, imeharibu miji mingi, wa familia zimekuwa maskini zaidi. Sasa tunaongea ugonjwa kama uko tolerant ama uko tolerant. Unakuwa tolerant kwa ugonjwa kwa nini? World Health Organization inaenda inasema hii ugonjwa imeisha, kama ni polio ama ni zile zingine. Tungetaka the perfect position, ile msimamo muhimu kabisa ni tuseme ya kwamba tumeshinda, tumeshindana na tumeibuka kama washindi dhidi ya COVID-19.
COVID-19 ndio.
Kwa hivyo kuanza kusema nchi zingine ziko na msimamo kali, zingine ziko na msimamo mwepesi ama ambao unapendeka, sijui unapendwa na nani, ni kusema ya kwamba tuko tolerant kwa disease na huo ugonjwa ama hiyo epidemic inaua watu. Kwa sisi tungesema kama ni Uchina waendelee kuleta hizo chanjo kwa nchi ambazo haziwezi kununua ama hazina hiyo teknolojia, iweze kuleta hiyo teknolojia ndio watu wajikinge, na kama ni kufunga nchi ndio Ugonjwa uishe, ufunge nchi, na ndio tulifanya. Na hizi zile nchi ambazo zina uwezo zisaidie zile nchi maskini ambazo hazina uwezo wa kupigana na haya magonjwa. Kwa hivyo ni ile tutaita tu geopolitics. Na sasa kama unaingiza ugonjwa kwa geopolitical contest, hiyo ni mbaya, hiyo si vizuri, si vizuri.
Ndio.
Wacha Uchina ni nchi huru, isichague vile itafanya. Kenya sisi tulionelea tufungue na kwa sababu ugonjwa ulipungua, na tumeona wakati unarudi tunaona vile nchi inafanya. Tuko na bahati sana, tumepata chanjo kutoka nchi mbalimbali, na kwa hivyo nchi yenyewe imeweza kusema ya kwamba kama hujakuwa vaccinated ukiwa mfanyikazi wa serikali huwezi kuendea kazi yako. Huo ni msimamo kali, si ndio? Vile tumeona ni kwamba hatuwezi kufunga nchi kwa watu wengine kututembelea. Vile tunafanya ni kuhakikisha ya kwamba kila mtu anaingia kwa nchi amepigwa, ako na hiyo chanjo. Lakini nchi zingine zinafuata, tuseme kama ni Uchina, unaenda lazima ukae siku 14 kabla hujaweza kuingia kwa nchi. Lakini wengine wanataka uingie tu upigiwe muhuri kwa njia uingie, na hata hujakuwa checked huko inside. Na kama vile unajua kuna magendo nyingi sana, unaenda kwa mtu anakupatia certificate ati wewe uko sawa na huko sawa, lakini kwa Uchina kwa sababu ya watu yake ni wengi zaidi na ni nchi ambayo inafuatilia huyo mtendo. Hata maambasada wao, wabalozi wao wakirudi nyumbani wanakaa hizo siku 15 kama ni wanafunzi ni hivyo, ni vile vile. Kwa hivyo sio ati kuna discrimination, tuseme ati kuna discrimination ya Afrika, kuna discrimination ya nani, ni kila mtu, hata mwananchi wa Uchina, na hiyo ni msimamo.
Na msikilizaji, kwa kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Wachina wanaoishi nchini Kenya wametoa msaada wa chakula kwa waathirika wa ukame nchini humo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefungua kongamano la sita la kimataifa la lugha ya Kiswahili. Na Argentina imetoa kombe la dunia baada ya kuichapa Ufaransa kwa mikwaju ya penalti 4-2. Mwisho wa taarifa ya habari.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Jacob Mogoa nikiripotia kutoka jumba la mikutano la KICC mjini Nairobi. Endelea kutegea Radio China Kimataifa.
Inaarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni wako wa kawaida George Njogopa wa Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Msekedide nikiripotia kutoka Kinshasa. Endelea kuitegea sikio CRI.
Mimi ni Tony Singoro na naripoti kutoka hapa Kampala, Uganda. Endelea kusikiliza Radio China Kimataifa.
Ikikutangazia kutoka Beijing. Hii ni CRI.
Unaendelea kusikiliza matangazo haya yanayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Msikilizaji, na sasa tunajiunga na studio zetu za Nairobi kwa habari za uchumi na biashara.
Hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome. Benki Kuu ya Uganda imesema gharama ya juu ya kufanya biashara mtandaoni ni kikwazo kwa maendeleo ya nchi hiyo. Naibu gavana wa benki hiyo Daktari Michael Atinga Engo amesema Uganda inaongoza kwa kuwa na gharama ya juu ya kufanya miamala katika nchi za Afrika Mashariki ikilinganishwa na Kenya na Tanzania, jambo ambalo limeifanya Uganda kujikokota kufanikisha maendeleo ya kibiashara. Takwimu kutoka benki hiyo kuu ya Uganda zinaeleza kuwa asilimia 90 ya miamala inayofanywa kupitia simu huhusisha pesa kidogo. Hivyo basi, hatua ya wateja kutozwa pesa zaidi kufanya biashara huwafanya baadhi yao kuhofia kununua na kulipia bidhaa kwa njia ya simu. Benki hiyo imeongeza kusema kuwa riba kwa mikopo inayotolewa na mabenki ya Uganda kwa raia ni ya juu mno, na hivyo basi imedumaza ukuaji wa haraka wa Uganda. Na tukisalia nchini Uganda ni kuwa wataalamu wa fedha na washirika wa maendeleo wa nchi hiyo wamehimiza serikali ya Uganda kupunguza matumizi ya fedha katika miradi isiyoendelevu na badala yake kuwekeza katika sekta zinazoleta maendeleo nyanjani. Wataalamu hao vilevile wamehimiza utawala wa Uganda kuwekeza zaidi kwenye viwanda, kutafuta masoko ya kigeni na kufanya biashara na mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki, Hata hivyo, waziri wa biashara na vyama vya ushirika wa Uganda David Bahati amesema licha ya janga la COVID-19 pamoja na vita vya Urusi na Ukraine kutikisa biashara nyingi ulimwenguni, Uganda imeongeza fedha inazowekeza katika miradi ya maendeleo kutoka shilingi bilioni 500 za Uganda hadi shilingi trilioni 5. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewahakikishia wakulima nchini humo kuwa mbolea ya bei nafuu itapatikana wakati wa msimu wa upanzi mwaka ujao. Majaliwa, ambaye pia amewaagiza makamishna wa mikoa kuhakikisha kuwa kuna maajenti wa kutosha kusambaza mbolea wakati wa msimu wa upanzi, amewarai wakulima kutumia mbolea hiyo ili kuongeza mazao. Mwaka wa kifedha wa 2022-2023, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo ilitenga shilingi bilioni 150 za Tanzania kwa ajili ya mbolea ya bei nafuu, huku viwanda vya Tanzania vikizalisha tani 62,000 za mbolea hiyo, na uzalishaji huo unatarajiwa kuongezeka hadi tani 70,000 mwaka ujao. Takwimu kutoka Wizara ya Kilimo zinasema kuwa Tanzania inahitaji tani 700,000 za mbolea kila mwaka. Wawekezaji katika sekta ya uchimbaji madini nchini Kenya watasubiri kwa muda zaidi kabla ya leseni zao kusajiliwa upya, miaka 7 baada ya leseni hizo kufutiliwa mbali na aliyekuwa waziri wa uchimbaji madini Najib Balala. Mwaka 2015 Wizara ya Uchimbaji Madini ilifutilia mbali leseni za makampuni 65 na kuyalazimisha mengine kutumia leseni zao za zamani kuendeleza operesheni zao, serikali ikishikilia kuwa hatua hii ingesaidia wizara kupiga msasa utendakazi wa makampuni hayo kabla ya kuwaruhusu kuendelea na shughuli zao tena. Waziri wa Uchimbaji Madini na Rasilimali za Majini Salim Mvurya amesema serikali itafanya utafiti kubaini iwapo madini ambayo kampuni hizo zinataka kuyachimba yapo na pia athari za zoezi hilo kwa afya na mazingira kabla ya kuanza tena kutoa leseni. Ushuru unaokusanywa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini Kenya KRA umeongezeka kwa asilimia 10.2 kwa kipindi cha miezi mitano iliyopita. KRA imesema hili limetokana na kuimarika kwa uchumi wa Kenya baada ya janga la COVID-19 pamoja na mifumo mipya ya ukusanyaji ushuru kuanza kutekelezwa. Mamlaka hiyo imekusanya jumla ya shilingi bilioni 758 za Kenya kwa kipindi cha miezi mitano iliyopita ikilinganishwa na shilingi bilioni 688 zilizokusanywa katika kipindi sawa mwaka jana. Hazina ya Kitaifa ya Fedha mwezi Julai mwaka huu ilianza kutekeleza sera mpya za ushuru pamoja na kuongeza ushuru kwa sigara, vinywaji kama vile sharubati, pombe na vipodozi na kuiwezesha KRA kuongeza mapato yake. Mwaka jana KRA ilikusanya shilingi trilioni 2.03 na inatarajia kuongeza mapato hayo ili kugharamia bajeti ya mwaka huu ya kima cha shilingi trilioni 3.3 za Kenya. Na wafanyabiashara wa Rwanda wanaoshiriki kwenye maonyesho ya kwanza ya bidhaa jijini Kigali wana matumaini ya kuwavutia wateja wengi baada ya kupunguza kwa bei ya bidhaa msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya. Kulingana na shirikisho la wafanyabiashara wa sekta ya kibinafsi nchini Rwanda PSF, maonyesho haya yanayoandaliwa katika uwanja wa Gikondo jijini Kigali na yaliyofunguliwa tarehe 26 mwezi huu tayari yamewavutia wateja wengi ambao wameanza kununua bidhaa mbalimbali. Katibu wa kudumu wa Wizara ya Biashara na Viwanda wa Rwanda Richard Niyonshuti amesema licha ya janga la COVID-19 na vita baina ya Urusi na Ukraine kuathiri biashara kote ulimwenguni, serikali ya Rwanda imejitahidi kutoa ruzuku kwa wafanyabiashara ili kupunguza bei ya bidhaa muhimu. Mwisho wa habari za uchumi na biashara kutoka Nairobi, mimi ni Kelvin Ogome.
Na msikilizaji, ni habari za uchumi na biashara kutoka studio zetu za Nairobi. Na sasa basi tunarudi tena katika studio zetu hapa Beijing kuangalia masuala ya uchambuzi. Hivi karibuni serikali ya China ililegeza masharti na hatua za kukabiliana na maambukizi ya janga la virusi vya korona, na hii inatokana na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo na kuzuia vifo ambavyo vingetokana na virusi hivyo. Hatua hii imetoa matumaini makubwa kwa janga hili ambalo limeitikisa dunia na sasa linaelekea kumalizika. Caroline Nasoro na uchambuzi zaidi.
Januari 23 mwaka 2020, ambao ulikuwa ni mkesha wa mwaka mpya wa jadi wa Kichina, serikali kuu ya China ilitangaza kufunga safari zote za ndani na nje ya nchi kutokana na mlipuko wa virusi ambavyo vilikuwa vinasababisha homa kali, matatizo katika mfumo wa kupumua na vifo. Ghafla katika sikukuu hiyo ambayo huwa imejaa shangwe na nderemo, kulikuwa na ukimya ulionishangaza, maana baada ya kuishi Beijing, mji mkuu wa China, kwa miaka takriban 10, Ilikuwa ni jambo la kushangaza na kushtua kuona mji ukiwa kimya na hakuna watu wanaotembea mtaani wala magari barabarani isipokuwa mabasi machache ya usafiri wa umma na teksi. Hatua kali zilizochukuliwa na serikali kuu ya China, ikiwemo kufunga safari za kuingia na kutoka mji wa Wuhan ambapo kesi ya kwanza iligunduliwa na mikoa mingine, kufunga usafiri wote wa umma na wa binafsi, na kuvaa barakoa pamoja na kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, zilisaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza maambukizi na vifo vinavyotokana na virusi hivyo ambavyo baadaye vilipewa jina la COVID-19. Jambo lingine ambalo lilinigusa ni jinsi ambavyo wananchi walivyoonyesha kuunga mkono juhudi hizo za serikali na kutekeleza maelekezo yote tena kwa ufanisi. Baadhi ya watu waliokuwa na uwezo wa kufanya kazi kutoka majumbani walishauriwa kufanya hivyo ili kupunguza msongamano na kuweka umbali wa kijamii. Na shule pia zilifungwa na wanafunzi kutakiwa kusoma nyumbani kupitia mtandao. Pia serikali kuu ya China kwa kushirikiana na kampuni za simu zilianzisha app ambazo zilikuwa msaada mkubwa katika kudhibiti maambukizi. Moja ikiwa ni ile inayoonyesha hali ya afya, yaani health kit, na nyingine ambayo binafsi niliipa jina la mshale wa kijani, ambayo ilikuwa inaonyesha kuwa mtumiaji wa simu alikuwa na hali nzuri na hajalazwa ama kwenda hospitali kutokana na homa kali. Watumiaji wote wa simu janja walilazimika kuwa na app hizo ambazo zimetoa mchango mkubwa sana katika ufuatiliaji wa watu waliowasiliana kwa karibu na mtu aliyekutwa na maambukizi. Kutokana na umakini wa serikali na uungaji mkono wa wananchi kwa serikali yao, China ilipata mafanikio makubwa katika kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Miezi 6 baada ya janga hilo kuibuka na shughuli zote za kijamii na uzalishaji kusimamishwa ili kudhibiti maambukizi, hatua kwa hatua serikali ilifungua tena shughuli za kijamii na uzalishaji, lakini kwa kufuata mwongozo maalum uliotolewa na mamlaka husika za afya. Shule zilifunguliwa na watoto wakaanza tena masomo darasani badala ya kupitia mtandao. Wafanyakazi wakaenda makazini na biashara pia zikafunguliwa. Lakini yote haya yalifanyika kwa kufuata taratibu na kanuni zilizotolewa na serikali kuu na mamlaka husika. Licha ya kwamba mafanikio makubwa yamepatikana katika kudhibiti maambukizi, lakini katika miaka hii mitatu mawimbi ya hapa na pale yamekuwa yakitokea. Lakini hatua za ufanisi na za haraka zilizochukuliwa zimesaidia kuhakikisha kwamba maambukizi hayo yanadhibitiwa katika maeneo husika. Mwaka 2021, virusi vya korona aina mbalimbali za mabadiliko ikiwemo Delta vilishambulia nchi mbalimbali na kusababisha vifo vya watu milioni 3.5 kulingana na takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. Katika nusu ya pili ya mwaka huo, Marekani, nchi iliyopata pigo kubwa zaidi katika janga hilo, ilishuhudia maambukizi mapya zaidi ya 100,000 kwa siku na vifo 1,000 vilivyotokana na virusi hivyo kwa siku. Wakati huo huo, ni watu wawili tu waliofariki kutokana na virusi vya korona nchini China katika mwaka huo. Mwezi Aprili mwaka huu, wimbi jipya la virusi vya korona liliibuka mjini Beijing na katika miji mingine, na hivyo kuwalazimu wakazi wa jiji hilo kupima virusi vya korona kila baada ya siku kadhaa. Lakini haya yote yanafanyika wakati shughuli za kijamii na uzalishaji zikiendelea, isipokuwa katika maeneo ambako maambukizi ni mengi na hivyo hatua stahiki kuchukuliwa na mamlaka za sehemu husika. Sasa, baada ya takriban miaka 3 ya mapambano dhidi ya janga hili, China imekuwa na utaratibu bora wa matibabu na udhibiti wa magonjwa, na pia ina tiba yenye ufanisi na dawa, tena hasa dawa za jadi za Kichina. Kiwango cha utoaji wa chanjo kamili pia kimeongezeka na kufikia zaidi ya asilimia 90, na ufahamu wa umma kuhusu afya umeboreshwa kidhahiri.
Pamoja na uwezo wa virusi vya korona aina ya Omicron kupungua, mwanzoni mwa mwezi huu serikali kuu ya China iliamua kulegeza zaidi hatua za udhibiti wa maambukizi ya virusi vya korona, ikiwa ni pamoja na kwamba watu wanaweza kusafiri hata nje ya maskani zao bila ya kutakiwa kuonyesha hali ya afya zao. Na jambo lingine, hata ile app ya kuonyesha hali ya afya pia haitumiki tena katika baadhi ya sehemu. Naibu Waziri Mkuu wa China Bibi Sun Chunlan Jumanne wiki hii alisisitiza kuwa kwa sasa kipaumbele cha kazi kinahamishwa kutoka kuzuia maambukizi hadi kwenye matibabu kwa lengo la kulinda afya za watu na kuzuia watu walioambukizwa kuingia kwenye hali mbaya zaidi ili kuhakikisha muda huu wa mpito unakuwa shwari. Amesema kanuni ya kutoa kipaumbele kwa wananchi na maslahi yao inatakiwa kufuata ipasavyo, na vilevile kuna haja kubwa ya kuratibu hatua za kukabiliana na virusi vya korona na maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Binafsi, hatua hizi zimenionyesha kuwa China ina uwezo wa kukabiliana na janga hili na imejizatiti kuona hali mpya ya kawaida kama ilivyokuwa kabla ya mwaka 2019 kwa kuendana na mahitaji ya wananchi wake.
Asante sana Caroline Nasoro kwa uchambuzi huo. Msikilizaji, tunaendelea na matangazo yetu na sasa tunaangalia wasikilizaji wetu wamekuwa na maoni gani kupitia ukurasa wetu.
Kwa maoni sasa, huacha tupate mada hii ambayo tumewawekea kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambayo inasema hivi karibuni serikali ya Tanzania ilitangaza kuruhusu wanafunzi waliopata ujauzito kuendelea na masomo. Uamuzi huu umepokelewa vizuri na wanaharakati wanaopigania haki ya mtoto wa kike, lakini pia umepokelewa kwa mashaka na baadhi ya watu kwamba unahalalisha ukiukaji wa maadili ya wanafunzi ambao hawatakuwa na hofu ya kushiriki ngono shuleni. Sasa maoni ya pande mbili yana mashiko ama la? Hili ndio swali ambalo tumeliweka, na hapa ndani ya studio niko na mwenzangu Fadhili Mpunji. Labda kabla ya kuangalia maoni, Fadhili, hebu wewe kwa mtazamo wako, hii kama wewe sio mwanamke, ule uchungu wake unakuwa huwezi kuujua kwa sababu
Na labda nikukatishe, sio mwanamke tu. Unajua pili, mara nyingi tunasema kwamba ukimuelimisha mwanamke ndio umeelimisha jamii. Kwa hiyo kama ukianza kutengeneza wanawake ambao hawana elimu, unajua kwamba unaumiza jamii nzima.
Ndio. Ndio.
Unaumiza jamii nzima. Sio mwanamke peke yake, ni jamii nzima.
Ndio. Alafu unajua Waswahili pia tuna msemo ule, mtoto akinyea kiganja huwa kawaida hakikatwi, kinapanguswa, alafu watu wanaendelea na safari. Kwa hiyo kupata ujauzito isiwe sababu ya mtoto kumweka nyumbani. Na kama ukisema kwamba unajua watoto ni watoto, na hawa mara nyingi wanakuwa wanaopata ujauzito ni watoto wa shule za primary, sekondari, bado hawajafikia ule utu uzima, kwa maana ya utu uzima, unaona. Kwa hiyo hawa ukisema kwamba ndio ukishapata ujauzito mweke nyumbani, maana yake baadaye unakuja kutengeneza taifa lenye wanawake ambao labda wako nyumbani hawana elimu, hawana chochote.
Matatizo.
Na hiyo nafikiri ni mbaya sana. Sasa kwa upande wa maoni, huyu Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, anasema mimi nilipinga vikali serikali, mbona inabembeleza na wanafunzi wa kike wana matatizo. Umeenda kusoma na una malengo yako, halafu ukubali kutongozwa. Shule na starehe za mapenzi wachague moja. Mimba kwa wanafunzi zitaongezeka kupita kiasi. Wanaume tutongozeni wanafunzi. Huyu sijui amefikiria nini mpaka akaandika kitu kama hicho. Vincent JJ Kaji anasema kijana mpole Tanzania, kutoka Kagongwa, mtaa wa Majengo, manispaa kama Tanzania. Anasema kwa kweli hata mie naunga na nao, anaunga mkono suala hilo la kutetea haki ya mtoto wa kike. Felix Bet wa Umoja Village, Chebilat Location, anasema yeye anaona ni jambo zuri kuwaruhusu ili wanafunzi wa kike waweze kupata elimu pia. Edwin Iringo Kocholia Teso Kenya anasema naunga mkono kwa sababu wanafunzi wa kike kupata mimba sio mwisho wa masomo. Edward Ndemo Matureti Omogonchoro Kisii anasema mimi naona kuwa hapo lazima ngono ovyo ovyo zipunguzwe. Na Boston Wanakuru anasema msichana anapojihisi kubalehe huwa na msukumo fulani wa damu unaochangia kujiingiza kwenye mapenzi pasipokuwa na ufahamu kuwa kuna hatari. Anasema kwa maoni yake kupata ujauzito si tendo la kusudi, waruhusiwe kurudi shule, wana haki zao. Naye Ombinya Ombinya wa Laini B Tilima Tanzania anasema yeye anachokiona kutakuwa na ongezeko kubwa la kubeba mimba, pia kutakuwa na wanafunzi wa mama. Anasema yeye anaona haiko sawa. James Tano anasema tutasema mpaka Tutachoka. Jairus Mukhwana Zadok anasema yeye anaona mwanya umefunguka sasa kwa wanafunzi kupotoka kwa kutumia neno kwamba baada ya mimba bado masomo iko. Mimi napinga. Anko J Masai anasema hongera sana Rais Samia kwa kufanya jambo la busara mno kama hilo. Hayo ndiyo maoni ya wale ambao wanafuatilia. Inaonekana kwamba kuna kambi mbili hapa kama mada yenyewe inavyosema. Kuna wale ambao wanatetea na kuna wale ambao wanaona kwamba labda hii hatua kidogo itawafanya watoto wa kike wawe na, yani wasiwe na wasiwasi. Wafanye ili tendo waone kama ni kitu cha kawaida, anajua tu mimi nikipata ujauzito alafu nitaendelea na masomo. Lakini nafikiri pia kuwe na hikma kwa wazazi. Wazazi wanatakiwa wawaelimishe. Unajua hili ni jukumu la wazazi pia. Wahakikishe kwamba wanaelimisha vizuri sana watoto wao. Ndio, sio kwamba nasema watoto
Baada ya maoni hayo ya wasikilizaji, na sasa umewadia wakati wa weledi wa China.